Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
Yes bwana, moja kati ya mchezo mkubwa hatua ya robo fainali ambao unasubiriwa na wadau wengi wa soka nchini Tanzania, Afrika ya Kusini na Afrika Mashariki na bara la Afrika kwa ujumla ni mchezo wa marudiano ambapo mchezo huu utakwenda kuikutanisha klabu ya soka ya Simba Sports Club dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Orlando Pirates. Simba Sports Club wanakwenda Afrika ya Kusini wakiwa na mtaji wa bao moja ambalo waliweza kulivuna katika dimba la Mkapa, ambapo bao hilo lilipachikwa kwa mkwaju wa penati kupitia kwa Shomari Salum Kapombe. Shomi Zawei aliweza kuizamisha meli ya Orlando Pirates. Sasa kuelekea katika mchezo huu tunaona kwa upande mwingine kikosi cha timu ya soka ya Simba kinajiandaa kwenda Afrika ya Kusini kwa ajili ya kwenda kumenyana na kikosi cha timu ya soka ya Orlando Pirates, mchezo ambao utachezwa majira ya saa 1 usiku kwa saa za Kitanzania, lakini ni saa 11 kwa saa za Afrika ya kule Kusini. Lakini kuelekea katika mchezo huu kuna taarifa ambazo tumeweza kuzipata, ambapo taarifa hizi si nzuri kwa kikosi cha timu ya soka ya Simba, kwa sababu Simba watakwenda kuwakosa wachezaji tegemeo, wachezaji ambao kwa upande mwingine wanafanya vizuri ndani ya kikosi cha timu ya soka ya Simba Sports Club. Tukienda kuanzia mchezaji wa kwanza wa klabu ya soka ya Simba ambaye atakwenda kukosekana ni mchezaji anaofahamika kwa jina la Clatous Chama, the Triple C Mwamba Lusaka atakwenda kukosekana katika mchezo huu. Ni kutokana na kanuni na taratibu zinazosimamia mashindano haya kuto kumruhusu kucheza kwa sababu tayari alishaitumikia klabu ya soka ya RS Berkane ya nchini Morocco. Ukiachana na Clatous Chama the Triple C Mwamba Lusaka, mchezaji wa pili ambaye atakwenda kukosekana katika kikosi cha timu ya soka ya Simba Sports Club ni mchezaji anayefahamika kwa jina la Bernard Morrison. Bernard Morrison Super BM3 ifahamike atakwenda kukosekana katika mchezo hii ni kutokana na kukataliwa kuingia katika nchi ya Afrika Kusini, ambapo ifahamike Bernard Morrison ameweza kuzuiliwa kuingia ndani ya Afrika Kusini. Hii ni kutokana na taratibu na kanuni zinazomzuia mchezaji huyu kuingia. Basi sababu ya kwanza ni kwamba mchezaji Bernard Morrison wakati anaitumikia klabu ya soka ya Orlando Pirates msimu wa mwaka 2016 2018, mchezaji huyu mkataba wake ulimalizika, lakini bado Bernard Morrison aliendelea kusalia katika nchi ya Afrika ya Kusini. Kwa hiyo kwa upande mwingine, kupitia migration ambao wanasimamia wahamiaji ndani ya kikosi ndani ya nchi ya Afrika Kusini, basi waliweza kukifungia kibali cha Bernard Morrison kuto kuingia ndani ya Afrika ya Kusini. Vile vile kuna tuhuma zinasema kwamba mchezaji Bernard Morrison alinunua gari la wizi. Kwa hiyo kwa upande mwingine ifahamike, mchezaji huyo ndiyo maana imempelekea kufungiwa ndani ya Afrika ya Kusini. Kwa hiyo hili ni pigo zito kwa upande wa Simba, kwa sababu ukiangalia Bernard Morrison ni mchezaji ambaye alikuwa na mchango mkubwa katika mchezo wa kwanza ambao Simba waliibuka na ushindi wa bao 1-0. Penalti ambayo Simba walipiga ilisababishwa na Bernard Morrison. Kwa hiyo ni pengo kubwa na ni pigo kubwa kwa sababu Morrison atakwenda kukosekana katika mchezo huu wa marudiano. Mchezaji wa tatu wa klabu ya soka ya Simba ambaye atakwenda kukosekana ni mchezaji anaofahamika kwa jina la Hassan Dilunga Saleh. Hassan Dilunga Saleh tunafahamu wote kwamba yupo Afrika ya Kusini kwa sasa, anauguza jeraha la goti ambalo aliweza kulipata katika michezo ya nyuma wakati anaitumikia klabu ya soka ya Simba. Lakini mchezaji wa nne ambaye atakwenda kukosekana ni fantastic captain, team captain John Raphael Bocco ambaye tunaona amerejea katika squad ya Simba, lakini bado hajawa fiti asilimia 100% kuhimili mikiki mikiki uwanjani. Kwa hiyo kwa upande mwingine mchezaji John Raphael Bocco atakwenda kuukosa mchezo wa Simba dhidi ya Orlando Pirates. Lakini kwa upande mwingine habari njema ni kwamba Tadeo Lwanga atakuwepo katika show kama kawaida, bila kumsahau mchezaji ambaye alikosekana katika mchezo wa kwanza Joash Acheni Onyango ameweza kurejea katika squad ya Simba mara baada ya kadi tatu kumalizika, bila kumsahau Sadio Kanouté ambaye pia alikosekana katika mchezo wa Simba dhidi ya Orlando Pirates, basi ameweza kurejea katika squad mara baada ya kadi tatu zake kuisha. Lakini story ambayo ni ya kuumiza sana ni kuhusiana na Bernard Morrison kukosekana katika squad ya Simba, bila kumsahau Clatous Chama, Hassan Dilunga Saleh pamoja na John Raphael Bocco. Hilo ni pigo kubwa kwa kikosi cha Simba kuelekea katika mchezo wao wa marudiano dhidi ya kikosi cha Orlando Pirates. Nenda eneo la comment, ka comment unaitakia Simba ushindi wa goli ngapi? Usiache kulike video hii. Bye bye.